Wanasema kwenye kila namna yoyote lazima uwe na wachola ramani ama waonesha njia kwenye namna yoyote, lakini hapa tuko na mwenyekiti wa mashindano haya ya Mwinyikondo Diwani Cup. Mwenyekiti, tangu ulipoanza mpaka hatua hii ya nusu fainali, unaweza kusema kuwa ni nini ambacho umekigundua hasa kwa wapenzi wa burudani ya soka hasa hapa maeneo ya au kwenye kata hii ya Msoga?
Kwanza kabisa ni kushukuru ndugu mwandishi wa habari. Kitu ambacho nimekigundua katika kata hii ya Msoga, vijana wanapenda sana mchezo wa mpira wa miguu, na hii naona ni kwa Tanzania yote na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani kwa kubuni jambo hili ni jambo ambalo ni zuri, ni jambo ambalo linaunganisha watu wengi, kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini pia ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tumemwona Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya mambo makubwa kwa maana ya kuhamasisha michezo, kwa maana tumeona kumekuwepo na goli la mama. Kwa hiyo na sisi pia huku kama viongozi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tumeona kwamba kuna haja ya kuwa tunawakutanisha vijana wanafanya michezo, lakini lengo kubwa la mashindano haya ya Mwinyikondo Diwani Cup, kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ni kuhakikisha kwamba anaunda timu ya mpira wa miguu ya kata hii ya Msoga, kwa maana kukusanya vijana, kuonyesha vipaji vyao na kuwa na timu nzuri ya kata ya Msoga ambayo itakuwa inawakilisha kata yake hii hapa. Lakini jambo jingine, hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ametoa sapoti kubwa. Kwa hiyo mpaka mashindano yanafikia hapa leo tumeona kwamba nusu fainali ya pili imechezwa, ni sapoti yao viongozi, ni kwa sababu wana maono kama alionao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi walituteua tuweze kusimamia hili jambo na nashukuru linaendelea vizuri, na wananchi kwa kweli wanajitokeza kwa wingi, wanakuja kupata burudani, na sisi tuhakikishie tu tutahakikisha kwamba mashindano yanaenda vizuri na mwenye haki yake anapata haki yake, kwa maana ya kupata hizo zawadi ambazo zimeandaliwa. Lakini kubwa zaidi, vijana wacheze mpira, kwa sababu hapa kuna wenzangu wana kamati hapa wamekuwa wakipitia kuangalia wachezaji gani wazuri, ili tuje tuunde timu nzuri ya kata ya Msoga ambayo itakuwa inalitangaza jina la Msoga vizuri.
Mwenyekiti, asante sana.
Nashukuru.